Lasi yuko wapi? Lasi yupo? Lasi hayupo? Aya, tunamtafuta. Unajua
Asante mheshimiwa, nisaidie mheshimiwa.
ndugu zangu wa Tanzania, naomba mnielewe.
Asante.
Wewe hujanielewa. Nimesema naomba mnielewe, unanyanyua bango. Ndio nataka tujue yuko wapi huyo mhusika. Eti yuko ofisi ya nani anatajwa hapa? Kwa DPP au kwa mwanasheria? Hebu cross check naye tupate majibu. Unajua mimi nimesema na naomba niseme tena na hapa Tunduma. Viongozi wote, iwe ni ofisi ya mwanasheria mkuu, iwe ni ofisi ya nani, ya DPP, ofisi zote mliokabidhiwa majukumu yenu, fanyeni kikamilifu. Acheni kukaa Dodoma na Dar es Salaam, fanyeni ziara mkague watendaji wenu wa ngazi zote. Kuna uozo, lakini kwa sababu mna tabia ya kulindana, mnakumbatiana tu. Na kwa sababu hamfiki kwenye site, hamtembelei watu wenu, kila mahala mkiguswa mnang'aka kama vile nyuki. Hii nchi sio yenu peke yenu. Hii ni nchi ya wananchi na Watanzania wote wana haki ya kuhudumiwa. Na kwa sababu ukiona hii mikutano watu mnajaa kama hilo unalosema hili, utashangaa watu wamekaa wamefunga tai wanasema sasa yeye anaongelea mambo ya sheria kama nani? Kama Mtanzania. Kwani wewe unaongelea kama nani? Tusitishana hapa tukababaishana. Tunataka taifa hili kila mwananchi athaminike na ahudumiwe. Kusoma kwako sio kututesa sisi. Kwanza umesoma kwa kodi zetu, tunakulipa mishahara sisi. Huo bosi umeutoa wapi? Tusitishane hapa. Mimi nachotaka kwenye hiki chama, si nimepewa usemaji mimi? Si mmenipa? Si mmenipa? Si mmenipa? Nitasema kweli bila kumung'unya maneno. Na kwa taarifa yenu, sifi na Mungu hana mpango wa kuniondoa kwanza. Kwa hiyo mtege sumu kwenye vyumba, mnapoteza muda tu. Mtafute waganga, mnapoteza muda tu. Mimi nataka kila kiongozi, rais afanye mangapi? Sisi wote tulioko kwenye chama tunakula hela kwa kauli yake. Walioko serikalini wote wameteuliwa, wanakula hela, wana magari, wana majumba, wanaheshimika kwa kauli ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini hatumsaidii kazi? Tunarundikana tu huko. Na wengine, sikilizeni, na wengine tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Na mkifika pale, mama unaopiga mwingi, hapa ni wewe tu. Ngojeni, dawa yenu inachemka. Sisi ndio wale ambao tunaosaidiwa na Bwana. Tukipewa nafasi tunakamua kweli kweli. CCM oye! Sasa huyu hapa mwananchi kama huyu, milioni 37 na laki 5. Wanakamatwa wahusika, mnawapa dhamana wenyewe, alafu unamwambia mpaka atakaporudi. Maumivu yake huyu atatoaje? Chuki na serikali yake itaisha? Alafu mkiambiwa huko tunashangaa sana, mnashangaa na bado. Kaka wewe subiri, ngoja anyanyuke mtu mwingine tunamtafuta hapo. Wala usilie mzee wangu. Kesi yako chama ndio kinaingilia, tutawapata tu. Mama, chukua microphone hapo.